Katika mwili, anarudi rohoni. Tutaelewana. Lakini pia tukisoma pale Wakolosai pale kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 22, kuna neno lingine hapo pia linazungumza. 3:22 Wakolosai, neno la Mungu linasema 3:22, ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Unaona? Nasema tena, lolote mnalolifanya lifanyeni kwa moyo kama ambavyo tunafanya kwa Mungu. Kwa kumbe Mungu anataka wanadamu wawatii mabosi zao, watii mabosi, kana kwamba kumtii Mungu yani kwa namna ya kila wema. Hatumaanishi tu kila jambo, kama hata kama ni baya kumtii bosi au unashirikishwa dhambi na bosi ukamtii, hapana. Lakini lengo anazungumza zaidi, anarudi kwenye wale waliomwamini Kristo, namna gani wanapaswa kunyenyekea, namna gani wanapaswa kumtii Kristo. Unajua ni rahisi sana mwanadamu kunyenyekea kwa bosi anayempa mshahara kila mwisho wa mwezi, mkono uende kinywani. Lakini sio rahisi mwanadamu kumtii Mungu kama bosi wake. Ndiyo maana mahali hapo Yesu akasema, msiwaogope wanaoua mwili na kisha hawawezi kuufanya chochote. Akasema tumuogopeni yule anayeweza kuua mwili, anaweza kuwa na roho, na sio tu kuishia hapo, anaweza kuitupa roho jehanamu. Kwa kuna watu wanawaogopa mabosi lakini hawamuogopi Mungu, kwa sababu anajua nisipomuogopa bosi au nisipofanya yale anayoyataka, hata kama yako kinyume na Mungu, nitafukuzwa kazi. Kwa hiyo wanashindwa kuelewa au wanashindwa kukaa kwenye nafasi ya kumtii aliye Bwana wa mabwana, yaani Yesu. Sasa anamtii mwanadamu badala ya Mungu. Kwa vitu kama hivyo unaweza ukaona. Tuangalie andiko lingine hapa kutoka katika kitabu tena cha Petro, ili wakati tunaendelea sasa kuzungumza zaidi tuwe tunaelewana. Tutizame hapa andiko kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro na ile sura ya pili mstari wa 18. Mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi. Ni waraka wa kwanza, samahani, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili na mstari wa 18. Anasema, enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio kwa walio wema na wenye upole tu, bali nao wakali. Maana huu ndio wema, hasa mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Maana tunapaswa kuwatii mabosi zetu, na hata kama ikitokea mabosi wametutesa ama wametuingiza kwenye wakati mgumu kwa sababu tumekataa mambo yao mabaya, inatupasa kuvumilia katika Mungu, kwa sababu Mungu anakuwa anaona na kuna wakati anaamua kusimama kujibu sawasawa na uvumilivu wa mtu katika Mungu, kuto kuingia katika dhambi kwa kumtii Mungu, lakini kumtii bosi katika wema wote. Lazima tusimame hapo. Sasa kama kanisa au kama mtu uliyemwamini Kristo, haupaswi kumwamini tu Yesu kama Mwokozi. Unapaswa kumwamini pia Yesu kama Bwana. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi pale 10:9-10 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu Kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha. Mtu anapata wokovu. Kwa kumbe Bwana lazima awepo kwenye maisha yako ya kumuishia Mungu. Lazima tuone unatambua nafasi ya Yesu kuwa ni Bwana. Haupaswi kuishi kama ambavyo unataka, kwa sababu sifa ya Bwana siku zote atoe amri na yule anayeamrishwa afanye bila kujitetea. Kwa wale ambao mmepita jeshini mtakuwa mnaelewa, kuruti hata anatakiwa kufanya kile ambacho anaongozwa na kiongozi wake. Haijalishi hata kama ukiambia ugalegale kwenye tope, kwenye miba, unaambia tunaenda mbele, utapaswa kufanya hivyo. Na ni moja ya vitu ambavyo jeshi limefanikiwa kuweka discipline ya kuweka nidhamu kwenye eneo la utii. Yaani unapaswa kutii. Mkubwa akisema hutakiwi kujitetea, unatakiwa kutekeleza. Sasa huyu Yesu ninayekuhubiria jioni ya leo ama masaa haya, huyu Yesu ni zaidi ya hao mabwana, ni zaidi ya makoplo, ni zaidi ya mabregedia, ni zaidi ya vyeo vya namna zote hapa duniani, ni zaidi ya wafalme, ni zaidi ya marais, ni zaidi ya bosi. Kwa sababu maana nyingine ya neno Bwana ni bosi wa eneo fulani, mwenye mamlaka juu ya kitu fulani. Kwa ni zaidi, Yesu ni bosi zaidi ya mabosi. Jinsi ya kumtetemekea Yesu inapaswa kuwa maradufu zaidi ya kuwatetemekea wanadamu wanaolipa mshahara unaoingia mdomoni kisha unakwenda chooni. Sasa kama Wakristo wengi wameshindwa kukaa kwenye eneo hili la kumtumikia Yesu kama Bwana, kumbuka Yesu asingelituokoa sisi, asingalikufa msalabani, tusingalikuwa na wokovu. Alitununua kwa damu yake, na kama alitununua basi anatumiliki, na kama anatumiliki ana mamlaka yote ya kutaka chochote kwetu, na tunapaswa kufanya lolote analoliamuru Yesu. Hatupaswi kutoa udhuru. Na ndiyo maana utakubaliana nami, Yeremia anasema, anaitwa na Mungu kwamba Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Anamwambia mi bado mtoto. Anaambia wewe, nani amekwambia wewe ni mtoto? Manake Mungu alikataa kule kujitetea kwa Yeremia kwamba yeye bado ni mtoto, kwa hiyo amuache. No, alichokitaka Bwana haijalishi wewe ni mtoto ama ni mtu mzima. Utanielewa kwa baadhi ya mabosi wasio na utu hapa duniani, wenye watumishi nyumbani kwao, anaweza akamtumikisha kama anavyotaka yeye, haijalishi amechoka ama hajachoka, awe mtoto mdogo ama mtu mzima, atafanya kazi zozote zile ambazo bosi anataka, hata kama ni ngumu na ni hatari kiasi gani. Sasa kabla sijaenda mbali, kila aliyemwamini Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, yeye ni mtumwa wa Yesu, na utumwa wa Yesu umefungwa katika haki, katika wema, si katika uovu. Na tukumbuke kwamba utumwa katika Yesu una faida, lakini utumwa katika shetani au katika dhambi una hasara. Kwa kila aliye mtumwa wa dhambi manake ana hasara, lakini aliye mtumwa wa Yesu ana faida, kwa sababu katika huo utumishi anaoufanya iko faida. Ndiyo maana Mtume Petro akamuuliza Yesu, tazama Bwana, sisi tumekubali kuacha vyote kama ulivyotaka tuache, tumeacha, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, sikiliza Petro, duniani nitakupa mara 100, lakini mbinguni uzima wa milele. Kwa kumbe kuna faida ndani.
Moja ya faida, kuna ulinzi, kuna amani ya kweli, kuna furaha ya kweli, kuna uponyaji ndani ya kumtumikia Yesu, ndani ya kutii mapenzi ya Kristo Yesu katika huu mwito wa wokovu. Kwa unapaswa kufahamu jambo hili. Wewe uliyeokolewa ni mtumwa wa Yesu na unapaswa kuishi kama Yesu anavyotaka katika huduma na utumishi ulionao. Haupaswi kwenda kama unavyotaka, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema, mimi sijaja kuyazungumza ya kwangu, nimekuja kuyasema ya yeye aliye.